Mchaka mchaka unaendelea katika mkasa huu uitwao AISEE, hii ikiwa ni sehemu ya 11. Veronica amechukua maamuzi magumu, liwalo na liwe. Je, ni kipi ambacho amekusudia? Tuendelee. Moja kwa moja niliendesha gari langu hadi nikafikia maeneo ya kwa mzee Mafuru, yule mganga wa jadi. Alikuwa na wateja kadha wa kadha wakati ninafika eneo lile. Tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma, nilikuwa nasikiliza kila kitu nilichokuwa naelekezwa. Kuna nyakati nilipata hofu pindi nilipokuwa nahisi navunja masharti. Lakini siku hii ya leo ni tofauti sana. Nikaingia nikiwa nimevaa viatu vyangu. Subiri pale, subiri pale nje, mzee ana mgeni. Msaidizi wa mganga akanieleza. Hakuna muda wa kusubiri, mwambie ninahitaji kuonana naye dakika hii. Nikamweleza huku nikiwa nimemkazia macho. Wakati huo Justina yupo katika himaya yangu, sikubali tena apotee. Haiwezekani, lazima kufuata utaratibu, akanieleza huyo kijakazi. Nikamsisitiza kuwa akiendelea kunikatalia nitaingia kwa kulazimisha na kila kitu kitaharibika. Alipoona hakuna mzaa, ninapiga hatua kumfuata mlango, akanisihi nisubiri, anaenda kumweleza. Anaomba uingie baada ya dakika 5. Kwa sasa hawezi kukuruhusu, kuna mteja anamalizia kumtibu. Nikazihesabu dakika 5 hadi zikatimia, yaani sikuongeza hata sekunde moja. Nikamtizama msaidizi, kisha nikaitizama saa yangu na nikapiga hatua moja kwa moja nikiwa na Justina pembeni yangu. Good morning, Justina akamsalimia mganga. Umewahi kumuona huyu? Alikufanya nini? Nikamuinamia na kumuuliza Justina. Majibu yake yakawa yale yale ya kunivuruga zaidi ya kuniletea mwanga. Haujambo binti yangu, akaniuliza mganga baada ya kuwa amemalizana kusalimiana na Justina kwa lugha ya Kiingereza. Aliuliza kwa upendo na utulivu sana. Mimi wala sikuitaka ile salamu yake. Lile vazi lake la msuli likanitupa katika fikra ni jinsi gani haikumuia ugumu kuziondoa nguo zake pindi alipotaka kumwingilia mtoto wangu kimwili. Tena nikahisi hakuwa peke yake, alikuwa yeye na wenzake nisiofahamu idadi yao. Mmemfanya nini mtoto wangu? Sitauliza swali hili mara mbili. Kifuatacho ni mmoja wetu kuumia na mwingine kujuta. Nikaitupa ile sentensi huku ninajihisi kutetemeka sana. Kuna shida yoyote unaweza kunieleza ili tuone namna ya kufanya labda? Akaniuliza katika utulivu ule ule. Ananiletea dharau, wazo likanipitia. Huu ukawa wakati wa mimi kuchukua maamuzi ya kupambana na kiumbe huyu ambaye niliamini fika ananidharau. Hajali lolote kuhusu ndoa yangu. Kwa makusudi alimficha Justina na kumtendea vitendo vya kishenzi, akachukua pesa yangu kirahisi usiku wa manane. Kwa ushenzi wake akanifanya nikapigana kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Huyu hapa sasa anaendelea kunidharau tena. Nikaingiza mkono katika mkoba wangu na hapo nikatoa kitu ambacho nilikuwa nimekipakata kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Nikajitahidi kuwa hakitarejea pasi na kutumika. Ndugu zangu, nilikuwa nimeipakata bunduki na inamtazama mganga. Mara ya mwisho kuipakata ni nyakati ambazo mume wangu alikuwa ananifundisha kuitumia kwa ajili ya kujikinga tu. Ajabu na kweli, hakushtuka mwanaume yule, badala yake akawa ananitazama kama ananisikitikia. Una matatizo gani binti yangu? Akarejea tena kuuliza swali lile. Ni kama hajaiona ile bunduki katika himaya yangu, ama akili yake inamtuma kuwa ile ni toy.
Nikuulize wewe, una matatizo gani mzee wangu hadi kumfanyia mnyama mtoto mdogo kama huyo? Una matatizo gani wewe? Nikafoka. Hakubakwa, niliwahi. Anazungumza kwa utulivu tena, huku anaendelea kunitizama kwa masikitiko, ama la, anaisoma akili yangu. Kisha akaendelea, kama ambavyo wewe haukulala na mimi hivyo hivyo. Walau wewe ulikuwa umeketi ndani ya nyumba yako, mimi nilikuwa nazunguka na vijana wahuni wasiokuwa na utu. Natembea nao huku nikilazimika kuzivumilia lugha zao ambazo zinaambatana na matusi mazito. Tukikutana na askari doria, nalazimika kutimua mbio pamoja nao. Wananipitisha sehemu za hatari mno, lakini ndipo walipokuwa naamini kuwa mtoto anawezekana kuwepo. Wale waganga wa jadi kutoka jangwa la Kalahari niliokueleza ndio hao vijana ambao kwa namna ya kipekee walichagua kuniheshimu kwa sababu baadhi yao ni wachezaji wa mpira wa miguu na huwa wanawatengenezea dawa za ushindi na kutibu majeraha yao. Akanitizama kama ananidharau, kisha akatikisa kichwa chake akaendelea. Alikuwa ni mwenye njaa kali, ametelekezwa mitaroni. Tulijua hata ameshakufa. Mimi niliumia mno. Sauti yako na sura yako kunisihi nipambane ikawa inanisumbua sana. Simu zako ulizokuwa unapiga zote zikanifanya nijisikie mnyonge, lakini kwa bahati nzuri alikuwa hai. Na hapo ndipo waganga wa jangwa la Kalahari wakahitaji fedha, ama la simchukue mtoto. Siwezi kusema walinigeuka. Hata mimi nikimfanyia mtu dawa na akafanikiwa, huwa namtajia malipo makubwa. Pesa ulionitumia haikutosha, wakaichukua pia simu yangu. Haya, shusha bunduki yako, ama la fyatua nisiendelee kuzungumza. Nikaishusha bunduki yangu upesi huku ninatetemeka. Sikuizima simu yangu kama ulivyokuwa umenitafsiri, na najua kabisa uliniweka katika kundi la matapeli. Nimerithi hii kazi kutoka kwa mababu zangu na hawakuwahi kuwa matapeli. Uganga ni kazi ya ukoo kabisa. Ninahudumia familia kubwa sana kutokana na kazi hii hii unayoiona. Kidole katika bunduki uliyoikamata kikisogea sentimita 2 tu, basi umeweka mamia ya watu tegemezi katika wakati mgumu sana, wakati ambao mimi ningeamua kukuweka, ningekaa chumbani kwangu kama wewe ulivyokaa usiku ulioisha. Wewe ulikuwa ukipigania ndoa yako kwa hali na mali, lakini mimi nilikuwa nikiupigania uhai wa binti yako kwa jasho, damu na pumzi yangu. Nikaweka maisha yangu katika mstari mwembamba sana, pasi na silaha yoyote ile. Na upo hapa kujaribu kuyaweka maisha yangu katika mstari mwingine mwembamba. Macho yake yanang'ara kama mtu anayekaribia kudondosha chozi. Sikuwa mjinga kiasi cha kushindwa kumkagua huyo mtoto, na kukagua pekee haikutosha. Nilisaidiana na hao vijana hatarishi kumkimbiza mtoto wako hospitalini, na uondoke hapo ukiwa na taarifa kuwa sikuwa na pesa yoyote ile. Ni hao vijana waliotoa pesa kulipia huduma ya hospitali kwa ajili ya mtoto wako, na pesa pekee walionipatia mimi ni nauli ambayo nilitumia kurejea nyumbani majira ya saa 9 usiku. Nililala hoi, lakini nilikuwa na amani baada ya kuelezwa kuwa mtoto hakubakwa kwa namna yoyote ile. Nilifanya yanatosha. Kama utapenda kujua alichipukaje magoti na mapajani, basi mpakie katika gari lako na wewe tumia njia zako kufahamu. Nimechoka sana Veronica, na nimekuchoka pia. Na kuomba kama utatumia silaha yako kuondoa uhai wangu leo, basi njia nyingine ya kutuonana mimi na wewe iwe hii hapa. Akasita na kuinama chini. Vero, ukinyanyua mguu wako hapa kutoka katika kibanda changu, sitaki ugeuke nyuma tena kurejea hapa, kwa sababu siku utakayorejea yumkini ikawa siku utakayojutia katika maisha yako yote. Ondoka Vero. Ni kama ambaye alikuwa tayari kunisikiliza kitu kingine ambacho ningesema, lakini yote niliyoyasema na kuuliza baada ya sentensi ile Ni kama nilikuwa nikimuuliza Justina, sio mganga. Nilijaribu kuomba msamaha, lakini hakusema neno lolote mpaka niliposimama wima na kumnyanyua Justina. Jeni Komonya ni nani? Ni kama alijiuliza kwa sauti ya chini, lakini isingewezekana ajiulize ili niweze kusikia walau sauti ile ile hafifu. Eh, nini? Nani? Umesemaje? Umesemaje ni nani? Jeni Komonya? Ah, ni mimi unaniuliza? Yote hayo ni mimi nilijiuliza na kujipatia majibu, huku yeye akiwa ananitizama tu machoni. Bado sielewi nia yake ya dhati, ni kunidharau, kunitisha ama ananisikitikia. Jeni Komonya ni bibi yangu, yuko kule kijijini mbali. Mlikuwa mjamsikia Justina kwa muda mrefu, eh? Ndiyo yeye sasa aliyezungumza, anajibu kama ameulizwa yeye. Sio utoto utoto, wala safari hii sio uchakaramu chakaramu. Kwa mara chache kati ya nyingi, Justina alikuwa ametoa jibu la kweli kabisa. Jeni Komonya ni jina la mama yangu mzazi ambaye yupo kijijini. Mwambie aache uchokozi. Mganga akamalizia kwa sauti iliyosikika vyema. Aisee, tumbo la kuhara likanishika, kifua kikanibana, mgongo ukashtuka, kiu kikali kikanishika. Mganga hana analotaka kusema na mimi, badala yake ananifanyia ishara nitoke nje ya ofisi yake. Haonyeshi mzao aina yoyote ile. Nikapagawa upya kabisa. Duh, jina la mamake Veronica lipo kwa mganga limefikaje fikaje? Na huo uchokozi ambao anazungumzia ni upi? Tuendelee kuambaa pamoja katika kisa hiki hadi tamati. Huu ukiwa ni uandishi wa George Iron Mosenya na katika sauti ni mimi MK Maria Kahise. Kwa maoni ama ushauri, tafadhali wasiliana nami kupitia simu nambari 0742 59 60 15. Asante.